Waswahili wanasema akiba haiozi. Waswahili wanasema kimfaacho mtu chake, na chako ni kile ambacho unacho. Hivyo akiba ndio kile chako ambacho kinaweza kukufaa, lakini kukipata hicho chako si kazi rahisi. Kutunza akiba ni kipaji.
Oh my God.
Lakini ukitaka kuwa na hicho kipaji na ukitaka kuweza, zipo mbinu za kuweza kusaidia kutunza akiba. Kwa nini nakwambia ni muhimu kutunza akiba? Kutunza akiba ni hatua muhimu katika kufikia malengo ya kifedha na kuwa na uhakika wa kifedha katika siku zijazo. Na hapa ninakupa mbinu kadhaa za kutunza akiba. Twende pamoja mpaka mwisho. Moja, kupanga bajeti. Jenga bajeti ya kila mwezi ili kuweza kudhibiti matumizi yako na kuweka kando kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya akiba. Weka vipaumbele katika matumizi yako na elekeza fedha zaidi kwenye akiba yako. Namba 2, kuweka malengo ya akiba. Weka malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu kuhusu kiwango cha akiba unachotaka kuwa nacho. Hii itakusaidia kuwa na motisha na kufuatilia maendeleo yako. Namba 3, punguza matumizi yasiyohitajika. Fanya mapitio ya matumizi yako na angalia ni wapi unaweza kupunguza gharama. Kwa mfano, epuka kununua vitu visivyo na umuhimu. Jifunze kupika nyumbani badala ya kutumia pesa kwenye chakula cha nje, na tafuta njia mbadala za kupunguza gharama na matumizi ya kila siku. Namba 4, fanya mabadiliko katika maisha ya kila siku. Kuna njia nyingi za kuokoa pesa katika maisha ya kila siku. Kwa mfano, unaweza kubadilisha mfumo wa usafiri kutoka kutumia gari binafsi kwenda kutumia usafiri wa umma au baiskeli. Pia jaribu kuzima vifaa vya umeme ambavyo havitumiki ili kuokoa nishati na kupunguza gharama za bili ya umeme. Namba 5, weka akiba kiautomatiki. Weka utaratibu wa kuhamisha moja kwa moja sehemu ya mapato yako kwenye akaunti ya akiba mara tu unapopokea mshahara au mapato mengine. Hii itasaidia kuzuia kusahau kuweka akiba na kuhakikisha kuwa fedha inaenda moja kwa moja kwenye akiba. Namba 6, jifunze kuwekeza. Unaweza kuchunguza njia za kuwekeza fedha zako kwa njia inayofaa kulingana na malengo yako ya muda mrefu. Uwekezaji unaoweza kufaa ni pamoja na hisa, dhamana, mali isiyohamishika au hata uwekezaji katika biashara ndogo. Hata hivyo, kabla ya kuwekeza, hakikisha kuelewa hatari zinazohusika na kutafuta ushauri wa kitaalamu ikiwa ni lazima. Namba 7, epuka madeni yasiyohitajika. Ikiwa una madeni, jaribu kulipa madeni yako kabla ya kuanza kutunza akiba. Madeni yanaweza kuwa na riba na hivyo kukuletea ugumu kwenye kutunza akiba yako. Akiba haiozi. Baki kwa kusubscribe Duga TV, mahali pekee ambapo ubongo wako unanolewa.